48 mstari ule wa 17. Kama unaweza ukawa na usikivu, neno la Mungu linasema hivi: hili ndilo asemalo Bwana mkombozi wako aliye mtakatifu wa Israeli. Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuiendea. Maneno haya ninataka niyaseme maalumu kwa ajili ya Pendo pamoja na Vitus, lakini kwa ajili ya kila mtu aliyoko kwenye hema hili mchana wa leo katika jina la Yesu. Watakatifu, moja ya shida kubwa kwenye dunia yetu ya leo ni matatizo kwenye ndoa. Matatizo kwenye ndoa yamekuwepo kwa watu wote. Yamekuwepo kwa wasomi na wasio wasomi. Matatizo kwenye ndoa yapo kwa waliookoka na wasiookoka. Ni rahisi sana kusema ndoa za watumishi wa Mungu ziko ICU. My friend, inawezekana ndoa za watu ambao hawajaokoka ziko zaidi ya ICU, ziko mochwari kabisa. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Shida ya ndoa au matatizo kwenye ndoa yako kila mahali, kila mahali. Laiti tungeweza kujua matatizo kwenye ndoa kwa sababu kwa viongozi wetu, na kwa mie ungeshangaa. Kuna watu ni viongozi hawalali kitanda kimoja na ni mke na mume. Kuna watu wana nyadhifa zao, wakitoka nje ya macho yetu wanaonekana ni mke na mume, wakirudi ndani ni chui na simba, sijui chui na paka. Nasikiaga chui na paka wasielewagi, huwa kuna ugomvi gani kati ya chui na paka, chui na mbuzi. Kuna shida kubwa kwenye ndoa, watoto wa Mungu. Na shida hizi ni kwa sababu watu wengi hatujakubali Mungu atuongoze kwenye ndoa. Laiti tungekubali Mungu atuongoze kwenye ndoa, ndoa zetu zingekuwa salama. Maana Bwana Mungu anasema yeye ndiye Mungu wetu atufundishaye ili tupate faida, anayetuongoza katika njia itupasayo. Pendo na Vitus, mkikubali Roho Mtakatifu awaongoze kwenye ndoa yenu, mtakuwa salama kwa jina la Yesu. Mkikubali Roho Mtakatifu awakarishe kwenye pendo lake, mtakuwa salama kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mkikubali kila wakati Mungu awaongoze, ninaamini hata huduma yenu itakuwa salama. Matatizo ya ndoa yamekuwepo kwa nyakati nyingi kwenye maeneo mengi na kwa watu wengi, lakini wengi wao ni kwa sababu wamekataa Mungu kuwa sehemu ya maisha yao, wamekataa Mungu kuwaongoza kwenye maisha yao. Leo Jumapili ya kwanza mwezi wa tatu, tunapoenda kuwaunganisha Pendo na Vitus, tunatamani na tuwaombee ya kwamba wakubali kufundishwa na Mungu ili ndoa yao ile iwe ya faida katika jina la Yesu. Wapendwa, tumekusanyika hapa machoni pa Bwana na mbele za mkutano huu ili tuweze kuwaunganisha Pendo pamoja na Vitus. Lakini leo kuna matukio mawili tunaenda kuyafanya kwa wakati mmoja. Sio tu kuwaunganisha Pendo na Vitus, lakini leo pia Vitus pamoja na Pendo tunaenda kuwaweka wakfu kuwa wachungaji viongozi katika kanisa. Vitus amekuwa akisimamia huduma, lakini kwa sababu hakuwa na mke, nimewaambia asubuhi waliokuwepo, nimewaambia nilikuwa nina sita kumweka kuwa wakfu. Nilikuwa na sita kumweka kuwa wakfu kwa sababu alikuwa bado hajapata jiko. Haleluya. Sasa amepata mlinzi. Akigeuka kushoto anaye mlinzi, akienda kulia yupo mlinzi. Kwa sasa hivi anastahili kabisa kuwekwa wakfu kuwa mchungaji. Kwa hiyo wapendwa wangu, tumekusanyika hapa kwa ajili ya tukio hili maalum kwa ajili ya kuwaweka wakfu Pendo pamoja na Vitus, lakini pia kuwaunganisha kuwa mke na mume, ambayo ndiyo hali ya heshima kabisa mbele za Mungu na ndiyo ambayo imeamuliwa na Mungu ikimpa mfano wa kuunganika kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kanisa lake takatifu. Hali hiyo takatifu Kristo aliheshimu sana kwa kuwako kwake yeye mwenyewe katika harusi ya Kana ya Galilaya, kwenye lile jiji la Galilaya katika mji wa Kana, kama ambavyo Mtakatifu Yohana anasimulia kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Kwa sababu hii basi imewapasa watu wasiingie kwenye ndoa bila kutafakari, bila kufikiri wala kuwa na haraka, ila wanapaswa waingie kwa heshima, kwa busara na kujitafakari mara mbili mbili. Lakini pia wanahitaji sana kupata ushauri na kwa umakini na katika hali ya kumcha Mungu. Katika ndoa hii ya Pendo na Vitus, watu hawa wanakuja kuunganisha na kuwa mume na mke. Basi akiwapo mtu yeyote miongoni mwetu ambaye anaweza kuonyesha sababu yoyote kwamba hawa wawili wasiunganishe kwa hali ya kuwa mke na mume, hebu na aseme sasa. Okay? Kama hakuna, na anyamaze milele na milele. Nasema kwa kuwa hayupo, anyamaze milele na milele. Jamani, tumeona ndoa kipindi kama hiki, anaibuka mtu anasema, jamani, Vitus ni wa kwangu baba. Mungu asifiwe.
Amen.
Okay, ngoja niweke jina hili kapuni. Lakini kuna mchungaji wangu ambaye alipata kadhia baada ya kuchumbia mke. Nikatokea ile jamaa nikamwambia, wewe huyu ni mke wangu huyu. Ole wako umuoe, nakuja kuchoma kanisa. Utabaki salama? Sinabidi umwache. Bwana asifiwe. Okay, kwa kuwa hakuna sababu iliyotolewa kuwazuia Pendo na Vitus wasifunge ndoa yao, sasa napenda kuuliza kanisa, tuko tayari Vitus na Pendo wawe mke na mume? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu wapendwa ambao tumekutanika hapa, sikilizeni Mungu asemavyo katika neno lake takatifu katika waraka wa Waebrania sura 13 mstari wa 4. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hivyo ndoa ni takatifu kwa wote. Kwa sababu ndoa iliwekwa na Mungu kwa wazazi wetu wa kwanza Adam na Eva walipokuwa hawajamwasi Mungu wala hawajaonekana na uovu wowote, nao walikuwa hawajafukuzwa kutoka katika bustani ya Eden. Kwa heshima ya Mungu na upendo wake, Mungu aliweka ndoa iwe ya kulinda kweli ya Mungu kwa ukamilifu kwa vizazi vyote. Hivyo ndoa ilitoka kwa Mungu. Kama unakubali unaweza ukasema amina.
Amen.
Ndoa iliwekwa ili watu wakae mume na mke pamoja, wote wakiwa sehemu takatifu za mwili wa Kristo. Tena kwa mapenzi ya Mungu wazae watoto na wawatunze kwa kumjua Mungu ili kutimiza utukufu wa jina lake takatifu. Tena ndoa iliwekwa ili mume na mke wawe mwili mmoja, wapate kusaidiana na kufarijiana wao kwa wao, ikiwa katika utajiri na umaskini. Ndoa iliwekwa na Mungu ili iwe ishara ya umoja ambao Roho Mtakatifu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo amefunga ndoa na miili ya watakatifu waliookolewa hata milele. Wao ndio hekalu lake takatifu. Ndoa iliwekwa ili mume na mke wamtumikie Mungu katika kujenga ufalme wake hapa duniani. Kwa hiyo ndoa ni takatifu sana na ni jambo kubwa, wala hafai mtu kuingia ovyo ovyo kwa kutimiza tamaa za mwili tu, bali tuingie katika ndoa kwa upendo, kwa kujilinda wenyewe, kwa utakatifu na kwa kumcha Bwana Mungu. Hivi sasa ndugu zangu, tumekusanyika mbele za Mungu na machoni pa watu wake ili kufunga ndoa ya Vitus pamoja na Pendo. Hivyo ninapenda kuambia ninyi wawili, Vitus na Pendo, napenda kuambia na wote mnaonisikiliza, yapasa tuelewe kwamba anayefunga ndoa ovyo ovyo katika amri ya Mungu bado hajafungishwa na Mungu ndoa hiyo. Haleluya. Ndiyo, ndoa takatifu inapaswa kufungwa kwa desturi ya kitakatifu. Haleluya. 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 Sasa ningependa kukuuliza, nisogezee mic tafadhali kwa bwana harusi hapa. Ehe, asante Oscar, mtumishi wa Mungu, barikiwe sana. Sasa napenda kukuuliza bwana harusi, hebu simama juu bwana harusi na mpendwa wako. Napenda kukuuliza wewe Vitus, unakubali Pendo awe mke wako kweli? Utakaa naye katika ndoa takatifu Kama Bwana alivyoagiza. Utampenda na kumfariji, kumheshimu na kumlinda hata katika ugonjwa au uzima, katika shida au raha. Tena utakaa naye peke yake siku zote za maisha yenu. Kama unakubali sema ndio, nakubali.
Ndiyo, nakubali.
Nafikiri kanisa halijasikia vizuri, naomba nirudie tena. Wewe Vitus, unakubali Pendo awe mke wako kweli? Utakaa naye katika ndoa takatifu kama Bwana alivyoagiza? Utampenda na kumfariji, kumheshimu na kumlinda hata katika ugonjwa au uzima, katika shida au raha. Tena utakaa naye peke yake siku zote za maisha yenu? Kama unakubali sema ndio, ninakubali hivyo.
Ndiyo, ninakubali hivyo.
Naomba
Na hapa tulipo ipo
msimame wanangu. Wewe Pendo, je, unakubali Vitus awe mume wako kweli? Utampenda na kumfariji, kumheshimu na kumlinda hata katika ugonjwa au uzima? Tena utakaa naye peke yake siku zote za maisha yenu? Kama unakubali sema ndio, ninakubali hivyo.
Ndiyo, ninakubali hivyo, nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Hebu rudia tena mwanangu, hebu rudia tena.
Ndiyo, ninakubali hivyo, nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Mungu akubariki, naomba uketi. Ninaomba msimame, naomba msimame harusi. Ningependa kuuliza Pendo na Vitus, ni kitu gani kama ishara ya kufunga ndoa yenu ambacho mmekuja nacho madhabahuni pa Bwana?
Nawe ongeza heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Hebu nyosheni juu.
Haikuwa rahisi
Jamani, mmeona ishara hizo?
leo
Bwana Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya pete hizi kama ishara ya Pendo na Vitus kuunganishwa pamoja. Wanapoenda kuweka agano hili mbele zako, e Bwana, ninazitakasa pete hizi kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninavunja kila manuizo yaliyofanyika kwenye pete hizi. Ninavunja maagano yoyote. Hivi vitu Bwana vimetengenezwa na wanadamu. Katika jina la Yesu ninavitakasa kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, vikafanyike agano takatifu mbele zako e Bwana, katika jina la Yesu, amen.
Mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi.
Hebu ile mito iandaliwe, ile mito iandaliwe.
Ukie.
Kwa kuwa Vitus na Pendo mmeonyesha ishara ya pete kama ishara ya upendo wenu mbele za Mungu, sasa ninaomba mgeukiane maharusi. Hebu naomba mgeukiane. Hebu ninaomba mic isogee kwa Vitus. Naomba mic isogee kwa Vitus. Naomba mic isogee kwa Vitus. Vitus, ninataka umvike pete Pendo kama ishara ya kiagano mbele za Mungu mchana wa leo, na utasema maneno haya wakati unamvika pete hiyo Pendo. Hebu inua mkono wako ambao unapaswa kuvishwa pete Pendo. Uinua kwa kimo cha kuvikwa pete tafadhali. Usiinue sana usije ukachoka mwanangu. Wewe ndio umetufanya tuwepo hapa. Ehe, hiyo ndio adabu ya mwanamke wa Kikristo. Haleluya. Haleluya. Amen. Sasa Vitus utamvika pete Pendo ukisema maneno haya. Sema, mimi Vitus
Mimi Vitus
ninakuvika wewe Pendo pete hii.
ninakuvika wewe Pendo pete hii
Kunaanza taratibu, kama ishara ya upendo wangu kwako.
kama ishara ya upendo wangu kwako.
Natamka wazi kwamba
Natamka wazi kwamba
Wewe ni mke wangu
wewe ni mke wangu
tangu siku ya leo,
tangu siku ya leo, nitakupenda na kukulinda
nitakupenda na kukulinda mpaka kifo kitakapotutenganisha,
mpaka kifo kitakapotutenganisha, kama amri ya Mungu jinsi ilivyo.
kama amri ya Mungu jinsi ilivyo. Na katika hayo yote ninakupa kiapo changu.
Na katika hayo yote ninakupa kiapo changu.
Jamani, sijasikia vigelegele kwa ajili ya kiapo cha Vitus. Jamani, sijasikia vigelegele kwa ajili ya kiapo cha Vitus. Hey! Wakati wa binti yangu nasimama taratibu. Okay. Mwache. Anaelewa nini anachokifanya. Yes. Sasa bibi harusi, ninaomba muangalie. Naomba muangalie bwana harusi ukiwa unamshika mkono. Tamka maneno haya, sema mimi Pendo
Mimi Pendo
nimepokea kutoka kwako wewe Vitus
nimepokea kutoka kwako wewe Vitus pete hii
pete hii kama ishara ya kuonyesha kuwa
kama ishara ya kuonyesha kuwa
nimekubali wewe uwe mume wangu
nimekubali wewe uwe mume wangu
tangu siku ya leo.
tangu siku ya leo.
Nitakutii na kukupenda
Nitakutii na kukupenda
mpaka kifo itakapotutenganisha,
mpaka kifo kitakapotutenganisha,
kama amri ya Mungu ilivyo.
kama amri ya Mungu ilivyo.
Hivyo na mimi leo
Hivyo na mimi leo
katika hayo yote
katika hayo yote
ninakupa kiapo changu.
ninakupa kiapo changu.
Sasa hebu mpe ukimvika hiyo pete kama kiapo chako kwake. Jamani, mnaona? Taratibu mwanangu, taratibu. Taratibu. Mimi sijaona watu wakifurahi kwa ajili ya Pendo kumpa kiapo mtumishi wa Mungu Vitus. Wako wapi watu walio na furaha na mimi kwa ajili ya Vitus na Pendo? Haleluya, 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 haleluya. DJ, utaniharibia sikukuu leo. Niletee mito hapa tafadhali. Niletee mito hapa. Niletee mito tafadhali. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, nimewaambia kwamba leo tunafanya matukio makuu mawili kwa wakati mmoja. Kabla tujaenda kuachilia baraka kwa ajili ya Vitus, niliwaambia kwamba leo tutaenda kumweka wakfu Vitus kuwa mchungaji kiongozi. Ndiyo, amekuwa mchungaji, lakini leo kwa tukio hili tulisema tunamaliza yote kwa pamoja. Amina. Tunamsimika rasmi ili kuwa mchungaji kiongozi katika kanisa la Bwana. Amina. Haleluya. Haleluya. Au hamtaki? Hamtaki. Bwana asifiwe. Kwa mamlaka ambayo nimepewa na Kristo na nimepewa na kanisa la Prophetic Assemblies of Christ, ninamvika kola hii Vitus Alfred Rweyemamu kwamba kuanzia leo atakuwa mchungaji kiongozi katika kanisa la PAC. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Iko hivi, kwa utaratibu wa kanisa letu la PAC, mchungaji kiongozi Anawajibika kuwa msemaji wa kanisa analoliongoza. Yeye ndiye mwenyekiti wa vikao vyote vya kanisa. Yeye ndiye mlezi wa makundi yote kwenye kanisa. Yeye ndiye kiongozi. Na kwa wajibu huo, wajibu wa kuwa mchungaji unaelezwa vizuri kwenye kitabu cha Ezekieli nabii sura ile ya 34, lakini pia kitabu cha Zaburi ya 23. Mtunga Zaburi anasema wajibu wa kichungaji, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Maana yake ni nini? Mchungaji ana kazi ya kulilisha kanisa la Mungu. Kwa kinywa cha nabii Ezekieli, Mungu anasema mchungaji ana kazi ya kulilisha kundi, ana kazi ya kuponya wagonjwa, ana kazi ya kuwatia moyo watu, ana kazi ya kuwafariji watu, ana kazi kama hizo. Kwa hiyo hizo ni kazi ambazo Vitus utaenda kuzisimamia unapoenda kuhubiri, unapoendelea kuhubiri Injili katika kanisa la Ebeneza Madilu Ludewa Njombe, pamoja na mke wako Pendo. Mimi ninafahamu umejifunza mengi hapa nyumbani kwenye hema la ushuhuda. Kwa hiyo ninategemea kwamba haya ambayo umejifunza hapa utaenda kuyasimamia kwa ukamilifu kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninakusihi katika jina la Yesu, wanangu Vitus na Pendo, mwende mkaisimamie huduma na kanisa la Mungu kule Madilu. Hicho ndo kituo ambacho Bwana ameweka pale kwa sasa, mpaka hapo Bwana atakaposema vinginevyo. Kwa hiyo mimi ninawatakia kila la heri mnapoenda kufanya kazi hii, na utahakikisha Simoni katibu. Simoni katibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu njoni hapa tu wapake mafuta. Njoni mkati mpige magoti hapa. Wachungaji ninaomba msimame, watumishi wa Mungu ninaomba msimame. Naomba mpige magoti hapa. Naomba mpige magoti tuwapake mafuta na kuwaombea kama ishara ya Roho Mtakatifu kukaa juu yenu. Watumishi wa Mungu karibuni tafadhali. Karibuni tafadhali. Karibuni tuombe kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa wanapoenda katika kusimamia kazi ya Mungu. Hebu wewe ambaye unabarikiwa na watoto hawa kwenda kuifanya kazi ya Mungu, hebu sema neno kama maombi yako kwa ajili yao. Nyosha mkono juu yao, naomba kwa ajili yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, ninakutukuza kwa ajili ya mtoto wako Vitus pamoja na Pendo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuinua, ninakukuza kwa ajili ya saa hii. Wewe ni Mungu uliye hai.
Tunawapaka mafuta kama ishara ya Roho Mtakatifu kukaa juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Enda mapatano saa hii na wakati huu Bwana, walete watumishi wako Mungu wa uzima ambao umewaungamanisha siku ya leo, Mungu kuwa mwili mmoja na kuwapa Mungu kazi kwa ajili ya utukufu wako, ili waiharakishe Injili kabla ya kuja kwako Yesu.
Baba, tunawainua mikononi mwako tukiomba neema kwa ajili ya utumishi ambao Baba umeweka ndani yao. Lakini si tu swala la utumishi, leo tena Baba umewaunganisha watoto wako hawa ili wawe mke na mume. Nasi tunawadhabihu mikononi mwako Baba, tunawatamkia baraka watoto wako hawa.
Niwaweke mkononi mwako sasa. Roho Mtakatifu uwe juu yao, uwe juu yao, uwe juu yao.
Tunaombea neema Bwana kwa ajili ya kwenda kuifanya kazi yako katika jina la Yesu Kristo.
Watumie Bwana kwa kadiri upendavyo, kwa viwango vya hali ya juu.
Tunaachilia neema ya ishara, miujiza na maajabu kwa ajili ya kazi ambayo Yesu umewaitia Baba katika shamba lako.
Usiwache Mungu wa uzima peke yao, hawataweza.
Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache, na watoto wako hawa umewainua kama watenda kazi katika majira na nyakati hizi.
Roho Mtakatifu, moto wako Bwana, moto wako Bwana, nguvu yako Bwana, wakutegemee.
Baba, ninawaombea neema ya kwamba Roho Mtakatifu uwe juu yao, uwatie nguvu e Bwana, karama na neema ziwe juu yao, nguvu na uwezo wako Mungu uwe juu yao katika jina la Yesu Kristo.
Kama Musa hakufanya kitu pasipo kuuliza kwako, kama Joshua hakufanya kitu pasipo kuuliza kwako Bwana, wakakutegemee Bwana. Sante Bwana, nguvu yako Bwana itaangusha Mungu kila nguvu za adui shetani, kila falme za Dragoni zitaanguka, maana umewapa mamlaka, maana umesema wewe utakane yako Bwana, umetupa mamlaka, umetupa mamlaka, mamlaka hiyo ikawe juu yao sasa.
Katika magumu yote ambayo wanaenda kukabiliana nayo, Yesu ukawatie nguvu, maana uko pamoja nao. Gongo lako na fimbo yako Baba, ninaomba vikawafunike na kuwafariji. Wewe ukawashike mkono Jehova, uwasaidie Baba kwa ajili ya utumishi ulioko mbele yao na kwa ajili ya sakramenti ya ndoa hii Bwana, ninaomba Baba wa mbinguni ukawatie nguvu, wape hekima, wape maarifa, wape neema, Mungu wangu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo.
Ninatamka Bwana Mungu wa uzima, usiwache, usiwache, usiwache Bwana, Roho ya Mungu yao.
Leo tunapoweka wakfu kuwa mke na mume, lakini kuwa wakfu Kama watumishi wako katika shamba lako Baba, tunawaachilia mikononi mwako.
Asante kwa sababu umeonekana, asante kwa sababu
Tunaomba neema yako Baba iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nisikie mtu mmoja akisema amina, akimshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mamlaka ambayo nimepewa na kanisa na kwa mamlaka ambayo Kristo amenipa leo, Vitus na Pendo ni mke na mume, lakini pia ni watumishi wa Mungu ambao wataongoza kituo cha Madilu Ludewa. Na mimi ninawatamkia baraka zote kwa jina la Yesu. Ninawatamkia baraka zote kwa jina la Yesu. Hebu ninaomba msimame katika jina la Yesu. Ninaomba msimame katika jina la Yesu. Ninaomba msimame. Bwana asifiwe. Kabla hawajasaini hati zao za ndoa, kabla hawajasaini hati zao za ndoa, hati ya kwanza ambayo ningependa kuwakabidhi ni hati ya kuwekwa wakfu watumishi hawa wa Mungu. Bwana asifiwe. Ehe, hebu ninaomba muishike pamoja alafu mwageukie watu huko. Mnaopiga picha mnaweza mkapiga picha. Ehe. Ndio. Ndio. Haleluya. Unaweza ukainua juu. Unaweza ukainua juu. Haleluya. Haleluya.
Vigezo kwa vigezo, hamjui Mungu sitaki.
Wakati huo niombe
Vigezo kwa vigezo, hamjui Mungu sitaki.
Vitus na Pendo.
Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu, ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Vitus na Pendo, hebu njoni hapa taratibu kabisa. Njoni hapa wanangu taratibu kabisa. Wapambe.
Ukosi, ukosi, uko single.
Wapokee. Hebu njoni hapa mweze kusaini. Bwana Yesu asifiwe, watakatifu wa Mungu. Utauleta huo wimbo kidogo. Kwa mujibu wa sheria ndoa ya Tanzania mwaka 1971. Halo. Halo. Mimi siendelei mpaka unisikilize. Kwa mujibu wa sheria ndoa ya Tanzania ya mwaka 1971, sheria zetu zinatoa hati ya ndoa kwa ajili ya watu ambao wanafunga ndoa, na kila mtu anapewa hati yake, kila mmoja anapewa cheti chake. Na hapa kipo cheti kwa ajili ya Vitus na kipo cheti kwa ajili ya nani? Ya Pendo. Kwa hiyo ningependa wasaini vyeti hivi, ningependa wasaini vyeti hivi. Tafadhali, tafadhali, karibu mtu wa muziki, karibu. Hebu naomba saini hapa, naomba saini hapa.
Yuko wapi? Uko single. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Jamani, Vitus amesaini, unaweza ukapiga Bwana makofi na vigelegele. Pendo, karibu, karibu mwanangu.
Je, uko single? Uko single? Yuko wapi? Wapi? Je, yuko single?
Jamani, Pendo naye amesaini, unaweza ukampa Bwana makofi na vigelegele.
Yuko wapi tujue, wapi tujue, wapi tujue, wapi tujue, wapi tujue.
Haleluya, haleluya. Ehe. Hebu ninaomba ninyi mkae pale, mkae pale. Wapambe njoni hapa, wapambe njoni hapa. Ehe. Vitus hakikisha humwachi mbali.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu. Ona twapendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja. Na hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja, tuishi pamoja.
Uko single? Tunataka
Tujue yuko wapi?
Uko single? Uko single?
Nafikiri ninyi hamuoni, mimi naona vizuri huku.
Yuko wapi? Na tujue leo.
Pendo anasema hayuko single.
Je, uko single,
Hapana.
uko single? Yuko wapi? Je, yuko single?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Yuko wapi tujue?
Haleluya. Haleluya. Haya, makamerameni na women, naomba msoge kidogo hivi. Pendo na vitu si mnisogele hapa. Mnisogele hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa kanuni na katiba yetu ya kanisa letu la PEC, tunapomweka mtu wakfu tunampa vitendea kazi. Kitendea kazi kimojawapo ni kanuni na katiba pamoja na taratibu zetu za ibada. Kwa hiyo ninaomba nimkabidhi Vitus kitabu hiki cha taratibu za ibada na kitabu cha kanuni na katiba atakuwa nacho pia. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapa vyeti vyao vya ndoa. Nikupe Vitus cheti chako, lakini pia nikupe Pendo cheti chako, na niombe kila mmoja akishike vizuri, tuwageukie mashuhuda. Hebu muonyeshe vyeti hivi, geukieni huko, muonyeshe vyeti hivyo. Ndio. Oscar, msaidie hicho kitabu, msaidie hicho kitabu, msaidie kitabu, msaidie kitabu. Ehe. Hebu nyosheni vizuri jamani. Shule ya ndoa ni shule ya tofauti na shule nyingine yoyote duniani. Shule zingine ukimaliza shule ndio unapata cheti. Kuna wanafunzi hapo wanasoma wakiingia kwenye mitihani ni shida kweli kweli, ili mwishoni wapate vyeti. Kwenye ndoa unaanza unapata cheti ndio unaingia shuleni. Haleluya. Haleluya. Yes. Kwa hiyo hivyo ndio vyeti vyao. Ninaomba mnao wasindikiza mchukue vyeti hivyo. Naomba mchukue vyeti hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ehe. Ndio tunamaliza hivyo. Ndio tunamaliza hivyo. Bwana asifiwe. Kuna watu yamkini wana wimbo maalum, yamkini kutoka Iringa Mvumi na wimbo maalum. Tusije tukaziba hiyo nafasi. Upo? Ehe. Maharusi, hebu kaeni hapo. Kaeni hapo. Kaeni hapo. Kaeni hapo. Ninaomba niwakaribishe watakatifu wa Iringa Mvumi waje watupe wimbo maalum kwa ajili ya maharusi wetu Pendo pamoja na Vitus. Watumishi wa Mungu, karibuni. Karibuni watumishi wa Mungu. Karibuni sana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Amina. Karibuni basi tuwakilishe na wale ambao hawapo klabu.
Kuwa mwili mmoja, wametimiza sheria, wametimiza matakwa, wametimiza wajibu. Jamani raha, nasema raha, jamani raha, nasema raha. Maharusi wetu wanapendeza, maharusi wetu wanang'ara, maharusi wetu wanapendeza, maharusi wetu wanang'ara. Jamani raha, nasema raha, jamani raha, nasema raha. Naona watu wamependeza shauri yao.
Wawili tena, bali mwili mmoja. Wawili tena, bali mwili mmoja. Wameungana leo, wameungana leo, wameungana, wamekuwa mwili mmoja. Wameungana, wamekuwa mwili mmoja. Ndoa ni mapatano, ndoa ni maelewano, ndoa ni mapatano, ndoa ni maelewano ya watu wawili, ya watu wawili. Mtu wa tatu asiwepo kati yenu, mtu wa tatu ni shetani. Mtu wa tatu asiwepo kati yenu, mtu wa tatu ni mchonganishi. Kama mlivyopata ruhusa ya wazazi wenu na sisi tunaombea maisha mema. Mungu na sisi tunaombea maisha mema. Ndoa ni mapatano, ndoa ni maelewano.
Mungu kamwe mwanadamu hawezi itengua. Na sisi tunawaombea maisha mema, mkajazwe hekima ndani ya nyumba yenu, mkajazwe furaha. Mwenyezi Mungu awajalie watoto wa kike na wa kiume, ili ndoa yenu ikawe furaha na amani.
Hakika.
Tunawasihi sana mkaishi kwa amani, mkapendane, msitengane. Amina, amina.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi na vigeregere kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Haleluya. Wako wapi wanaomtakia Pendo na Vitus si baraka kwa ajili yao? Haleluya. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Mimi nakwambia haikuwa rahisi. Niletee hicho kikapu cha ukarimu hicho. Ehe. Ninataka nione watu ambao wamefurahi kwa ajili ya tukio la Vitus pamoja na Pendo watoe sadaka ya shukrani kwa ajili ya ndoa hii. Tukianza na maharusi wenyewe. Wakati huo watu wa usafiri na watu wa mapambo, kamati ya mapambo, mkiandaa usafiri kwa ajili ya maharusi wetu kwenda kupiga picha, wakati huo sisi tunatengeneza tuanze sherehe, tutengeneze mazingira yawe mazingira ya kisherehe. Sasa tule pilau hapa tumalize kabisa. Amina. Tule pilau tuwaache sasa wakaendelea na kazi ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu mchungaji wa njoo mchungaji kutoka Iringa Mvumi. Mchungaji kutoka Iringa Mvumi. Mchungaji kutoka Iringa Mvumi. Huyu namtaka huyu. Nataka huyu mgeni wetu. Mgeni wetu amesafiri kutoka mbali. Karibu uje umshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo ya sadaka ya ndoa. Tunaweza tukasikilizana. Tunaweza tukamsikiliza Mungu kwa ajili ya sadaka hii. Nakusubiri wewe ukae kimya. Nakusubiri wewe Hope ukae kimya. Karibu mtumishi wa Mungu.
Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka, tena unasema nakaa pamoja na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili upate kufufua roho hiyo. Saa hii Bwana, kwa kukujua, tunakwenda kufanya tendo ambalo alifanya watakatifu wa kwanza kwa hofu na kunyenyekea sana. Tendo hili la shukrani kwa ajili ya kutolea zabihu hii Bwana ya upendo. Saidie kila mmoja mmoja atakapokuwa anakwenda kunyosha mkono wake kutolea matoleo haya. Kutana naye Mungu kupitia sadaka yake, fanya rango na kila kilichokufa kikafufuliwe, kwa afya ya kiroho, afya ya kimwili, uchumi, elimu, biashara, ndoa. Gusa kila sehemu Bwana, haja yake ikajulikane kwako, katika jina la Yesu akuone. Pokea sifa na utukufu, sema amen.
Makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Sasa hebu leta sadaka yako, leta sadaka yako ya shukrani kwa ajili ya harusi ya Pendo na Vitus. Hebu leta sadaka yako ya shukrani. Leta sadaka yako ya shukrani. Karibu. Karibu. Hebu leta sadaka yako. Wakati huo unanesa kidogo. Leta sadaka yako ya shukrani. Ndio. Leta sadaka yako ya shukrani kwa ajili ya ndoa ya Vitus pamoja na Pendo. Hebu leta sadaka yako ya shukrani kama umependezwa na Vitus pamoja na Pendo.
Leta sadaka yako ya shukrani. Chini tunawainua na utukufu ni zako milele. Mwinjilisti Wilson, Mwinjilisti Wilson, njoo mshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka hii, mtumishi wa Mungu. Njoo mshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka hii.
Ninaomba tutege masikio yetu mumwazime Mungu, maana siku ya leo hii ni siku ya furaha kubwa sana, na wengine wa vijana mliokuwa mko nyuma na mliko kwa mbele, ninaomba msoge karibu na nyinyi mkaitenda kazi kama hii. Msidanganyane kwenye nyasi, msidanganyane mahali njiani palipokuwa pabovu. Ninaomba na nyie siku hiyo ninapoiombea sadaka hii, na nyinyi muwe sadaka kwa Yesu. Pigeni vigelegele kwa sana, kwa sana, kwa sana, kwa sana. Na mimi nilikaa nikatulia na mke wangu Sarai, nikafanya tendo hili. Ninawaagiza mliokuwa bado hamjatenda na nyie mkaitende jambo hili. Tusifanye kama sisi. Unapokuwa unaoa mke bila ndoa, wewe mpagani, hujakamilika. Sasa tuombe, tutulie, tuombe, tuombee sadaka hii. Ina maana, maana sadaka maalum. Baba, asante Mungu wetu, wewe wakati huu Baba tunapokuwa tunakuita Jehova, muinue mchungaji wako ndani ya kanisa hili ili aweze kuendelea kuzileta ndoa za watu katika kwenye kanuni yako na karama yako Mungu. Na wainua watu wako wote waliokuwa wako hapa, waliokuwa wametoa sadaka hii. Ninajua sadaka hii itafanya pande nne za ncha za dunia na mbingu zote ziende zikaitende kazi hii. Sadaka hizi ziende zikatumike kwenye makanisa, zitumike kwa wachungaji wako, na wanenee katika uzima. Na hawa waliofunga ndoa hii waende wakakafanye kazi kama hii. Mimi nimeingizwa kitu fulani ndani ya moyoni mwangu kwa sababu ninayo Kristo. Nimependa sana huyu kijana aliyofunga ndoa pamoja na mkewe. Ndoa hizi nimeshawahi mimi kuhakikisha mimi Mwalko, ndoa hii zimekuwa tatu. Mtu anasimikwa anakuwa mchungaji. Mama, ninakuomba kwenye maombi haya uende ukapitie, usije ukadanganywa. Ulimi wa kusikia kando kando ya nyuma ya nyumba hazina maana. Pokee mme wako. Na wewe mwanaume, nenda kamtunze huyu. Ninajua wanawake mara nyingi sana wanakuwa na mapungufu, lakini wewe nenda kavumilie naye na kumtunza huyu bwana. Umtunze mwanamke huyu mkapate matunda, na ndoa zingine zije zisimame ndani ya nyumbani kwenu. Ninaiombea sadaka hii Baba, iende ikafanye kazi na Mungu. Mimi ninapoomba hapa, wakati mlipokuwa mnatoa sadaka hii, Mungu alishaiombea kwenye malango ya kanisa, na kanisa hizi ziwe nyingi, ziendelee Kuwatunza watumishi wako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema tusihofu.
Makofi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Haleluya, haleluya. Ninataka tufanye maombi maalumu mchana wa leo kwa ajili ya watu ambao hawajaoa na hawajaolewa na wanatamani kuoa au kuolewa. Unaweza ukanisikiliza? Nataka tuombe kwa ajili ya watu ambao hawajaoa au hawajaolewa na wanataka kuoa au kuolewa. Kuna mtu mwingine hajaoa au hajaolewa na hataki kuoa au kuolewa. Katalina na Hope na Madam Janeti, mnaweza mkanisikiliza? Mimi ndio mwenyekiti wa ibada hii. Tunataka tuombe na vijana ambao hawajaoa au hawajaolewa na wanataka kuoa au kuolewa. Kama upo ukiwa umeketi hapo, nyosha mkono tuombe kwa ajili yako. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya vijana hao walionyosha mkono Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 3 mwaka wa 2024. Ndani ya mioyo yao wanatamani kuolewa na wengine wanatamani kuoa. Neno lako linasema heri kuoa au kuolewa kuliko kuwa tamaa. Na kama ambavyo hukuona ni vyema Adamu akae peke yake, ukamletea msaidizi. Ninawaombea watoto wako hawa ya kwamba Mungu ukawape wake na waume kutoka kwenye kiti chako cha rehema. Na ikawe ni kumbukumbu ya kwamba tuliomba Jumapili ya leo, siku ambayo Pendo na Vitus walipokuwa wanawekwa wakfu katika madhabahu yako hii kuwa watumishi wako, lakini pia kuwa mke na mume. Tunawaombea pia na watoto wako hawa wakaikumbuke siku hii, siku ile Baba utakapowapa wake na waume kwa ajili ya utukufu wako. Tunawaombea kupitia jina la Yesu, amen. Mungu akawatendee kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Niwape tu historia, niwape historia ya kanisa. Mchungaji amejaribu kusema, lakini kwa wale ambao hawakuwepo nirudie. Vitus alimpata Pendo kwa sababu ya kazi ya Injili. Vitus alimpata Pendo kwa sababu ya kazi ya Injili. Tulienda mwezi wa ngapi ule? Ulikuwa mwezi wa 11. Tulipopeleka kikosi kazi kule Iringa Mvumi, siku 5 nadhani, tulienda kufanya kazi ya Mungu kule. Na huwa ninapenda kuambia kila siku vijana wangu, Mungu awape macho ya kuona. Vitus naye alipofika Iringa Mvumi, macho yakafumbuliwa. Haleluya. Hakuwa kipofu tena kama yale maneno ya Yesu kwamba mna macho lakini hamuoni. Yeye alipofika Iringa Mvumi akaona. Haleluya. Kwa hiyo ninyi vijana ambao hamjaoa, Mungu awape macho ya kuona kwa jina la Yesu. Anasema majumba na mali tunapewa na baba zetu, sijui na walezi wetu, lakini mke au mume mwema anatoka kwenye kiti cha rehema. Haleluya. Kwa hiyo Mungu awabariki wote ambao mmekuwa mashahidi wa harusi hii ya Pendo pamoja na Vitus. Mungu awabariki sana wote ambao mmekuwa mkiombea jambo hili na hatimaye leo limefikia tamati. Hebu niombe maharusi wangu, simameni katika jina la Yesu. Simameni taratibu. Simameni taratibu kabisa. Hebu toa vile viti, toa vile viti. Naomba mgeuke hivi, naomba mgeuke hivi. Mimi nataka niwaruhusu mwende mkapige picha. Baada ya nusu saa mrudi hapa. Baada ya nusu saa mrudi hapa. Kwa hiyo ninawataka hapa saa 9:05. Nataka hapa saa 9:05 mrudi hapa haraka kwa sababu tutakuwa tunahitaji. Na mratibu wa sherehe, tusipoteze hata dakika moja. Tuanze moja kwa moja matukio. Wenyewe wakienda kulala huko watajiju, sisi watatukuta tumeshaondoka hapa. Karibu niletee tafadhali. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru sana kwa ajili ya Vitus pamoja na Pendo. Ninakushukuru kwa ajili ya watakatifu wako. Wengine wametoka mbali sana kwa ajili ya kushuhudia kuwekwa wakfu kwa Vitus pamoja na Pendo, lakini pia kuwekwa wakfu kwa Vitus na Pendo kuwa kama mke na mume, kuwa kama watumishi wako.
Tunawaachilia mikononi mwako sasa unapoenda kupiga picha. Baba, ninawadhabihu mikononi mwako, ninawafunika kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, ukawape kibali kwa ajili ya tukio hili, sisi tukiwasubiri mahali hapa Bwana, ili Mungu tuje tufurahi, tule na kunywa mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu utukufu wako utangulie mbele yao sasa katika jina la Yesu. Amen. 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 Sasa ninaomba hapa tusizibe njia wakati maharusi wangu wanatoka taratibu. Tuwe nyuma yao, tusitangulie mbele yao. Yes, Vitus na Pendo, ninaomba tafadhali, naomba muende kuelekea kwenye usafiri kwa ajili ya kwenda kupiga picha. Dakika 20. Marita, dakika 20. Ndio. Alafu mshike mkono vizuri, mshike mkono vizuri. Asije akapotea. Mshike mkono. Taratibu mnaweza mkaenda. Watumishi wa Mungu tunaweza tukaja nyuma yao. Watumishi wa Mungu tunaweza tukaja nyuma yao.
Unaweza ukasimama tu alafu ukawa unamchapia Yesu makofi wakati maharusi wetu wanaenda kupiga picha na wazazi wa bwana harusi na wazazi wa bibi harusi. Nadhani baadhi mtaenda kupiga picha na maharusi wetu. Oh. Simama tu basi, chapia Yesu makofi jamani, tusiwe na roho ya wivu. Vitu amechukua chombo kiko mbele kampuni. Hey, haleluya. Hey. Inapendeza sana. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Imeshakuwa hiyo. Hairudi nyuma tena. Imeshakuwa hiyo, Pendo amekuwa wetu. Oh, vigelegele, vigelegele. Arudi tena ile kampuni. Haleluya. Kwa utukufu wa Yesu. Oh. Basi wazazi wa bwana harusi na wazazi wa bibi harusi,
Sasa ile nani anaofungua pale? Isaac yuko wapi? Si ndio muende na hiyo gari. Isaac yuko wapi?